Kuchiti. Yaani kuongeza ongeza viewers, followers ni kawaida tu. Umeona bwana? Afu na matarajio sijui kupata mtoto mwingine, mtoto mwingine wapi? Kazi kuzalisha watoto wa watu afu waowi wala nini. Na ndio maana summertime unapelekwa katika mabenchi ya wanawake kutokana na wewe confused, hufanyi kazi. Ungekuwa unafanya kazi usingekuwa unawaacha watoto wako na WCB umejaa ko. Umeona bwana? Afu kila jinsia zipo pale ujue. Umeona? Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Sasa kiivo inakuwa hatuwezi tukafika mbali kita.
Bwana, hii ni Planta Media pamoja na One Touch. Bwana Vadenga, mambo vipi?
Bwana nashukuru Mungu bwana, niko poa, niko fresh. Nashukuru Mungu sana. Kama kawaida ndugu zangu wa Planta Media pamoja na One Touch. Msisahau kuandika Vadenga TZ YouTube kule. Yaani itakuwa babu kubwa sana. Alafu usisahau na kusubscribe.
Unazidi kung'aa mwanangu.
Nashukuru.
Konde Gang mashallah.
Tunashukuru sana. Tunaenda.
Naona baada ya kutoka Kajala sasa hivi nyinyi ndio mnahudumiwa.
La bwana, hasa tunakula madodo ile ile.
Alikuwa anawabania.
Alikuwa atubania sana ule. Huyu si unajua watu wa huko wanajali sana, yani wana mind sana kula kula yani. Lakini sisi tukifika pale ndani, wakuta mbuzi mzima mzima. Tunamgonga, tukimaliza tunapiga na kama unakunywa mambo yetu yale fresh. Ukitoka hapo mzee tumbo jepesi.
Kwa mnafurahia bwana ndugu yenu Konde Boy kuwa single.
Yani ni vibaya mno na tunazidi nani muadjust adjust asimkumbuke. Kwa sababu akiendelea kumkumbuka tu sisi imekula kwetu.
Na kama anamkumbuka bado.
Hawezi kumkumbuka na tumemwambia kabisa kaeke bango kule. Yaani asahau kabisa yani.
Ndio kumkumbuka kwenyewe.
Wapi? Sisi tumemwambia kaeke bango. Leta tu lake la hapa. Tumemwambia toa pia. Yaani kimazingira yani tele bien. Mambo sasa hivi tele bien.
So, unajua bango lilipo
Umeona? Najua. Najua.
pale pale toka nikae.
Pale pale.
Kwa nini asimkumbuke?
Yaani tumeamua pale unajua tumeenda tumelitoa saa 7 mchana, jua kali tumelitoa. Alafu tumeweka bango lingine. Yaani tunathibitisha kabisa wewe tulikuwa tukupendi, yaani umetuingizia hela tu.
Teseka na mapenzi.
Hamna. Sisi hatuteseki, hatuumii kwa sababu unajua mwanamke kitu anachokitaka kwa muda ambao unaotaka wewe lazima umtimizie.
Mnaumia mpaka bango.
Umeona bwana? Na anapopata hata akifika maeneo hawezi kusumbua, hawezi kuleta tabu. Na ndo kile tulichokifanya sisi. Tulivyokuwa tunataka tuliweka bango, mashamshamu mengi. Unajua sio wanaume tena, lazima ukiandae kitu, hasa wa Makonde tunapenda sana kukiandaandaa kitu kiwe comfortable. Umeona bwana? Ili ukifika maeneo yani unakuwa hauna agra A, agra E, agra I, agra O. Kwa hizo sisi ndo zetu. Umeona? Tumeweka bango, kachukua renji, umeona bwana? Yote kwa sababu kuandaa yani Makonde bwana, unajua Makonde sisi tunafundwa sana. Yaani sisi tunafundwa kama watoto wa kike lakini ni wanaume. Kwa hiyo tunamuandaandaa.
Nilisema kwamba Harmonize alikuwa anamtumia Kajala kwa maslahi ya Konde Gang. Nadhani mwenyekiti uliongea.
Ni kweli.
Lakini tunaona Harmonize katika Insta story yake aliposti kwamba ilifikia kipindi benki akaunti yake ilisoma zero. Yani sifuri, hakuna hata mia. Sasa alikuwa anamla analiwa.
Sasa sisi tulichokuwa tumekifanya, yaani sisi tulichokuwa tunakifanya ndio kwamba hivi sawa, ndio
Mmeonga sana. Burudani nyingi, kulisha twiga, kulishwa punda, masaji. Mwisho wa siku benki imebaki sifuri.
sawa. Sasa umesikia ndugu mwandishi, huwezi ukatengeneza msingi au ukafanya biashara bila msingi. Tulichokifanya sisi tulikuwa tunatengeneza msingi kwanza. Umeona bwana, tumetoa hela benki ili tutengeneze msingi, na ule msingi tuliouweka pale ndio aliokwarua yule, kwa sababu tulikuwa tumetengeneza vitu vingi sana. Unajua range moja, unajua bei gani inayouzwa?
Milioni 60 70.
Milioni 60. Kwa hiyo ile yote ilitumika katika mfuko wa Harmonize. Umeona, hakuna management yoyote iliyotoa ile hela. Sasa basi ni haki yake kuunguruma hivyo, lakini
Msema mmechangishana nyezi range.
tumechangishana na hela nyingine ilitoka kule. Sisi tulitoa kiasi kadhaa na nyingine ikatoka kule katika mfuko wa Harmonize benki, umeona. Lakini sasa hivi ngoma nasoma mzigo lukuki, Yaani lukuki, ninapozungumza lukuki ni mzigo umepanda, yaani mzigo unacheua, umecheua. Wewe unaona sasa hivi hata benki tunashindwa kuweka hela, tunaweka nyuma ya siti ya gari huko kwa sababu hela ziko nyingi. Yaani sasa hivi fuko limetema.
Hela za ada zile.
Hela za ada, hela za ada nani anasoma?
Jembe ni jembe, nasikia kampa akalipe ada ya mtoto wake.
Ule mzigo wa kwetu wenyewe, yani sisi jembe tu jembe hawezi kutugea sisi hela za ada. Hela za ada siku hizi kuna nani benki, unalipia benki moja kwa moja. Yani naweza nikakaa hapa jinsi ya sasa tunavyoenda kidigitali, unakaa hapa unalipia skulu nini kila kitu hapa hapa, hata bima ya afya unalipa tu hapa hapa katika simu. Kwa hiyo ile hela ni ya kwetu, tumejaza nyuma ya siti kwa sababu benki hakutoshi, kumeshajaa. Umeona? Sisi tuko vizuri. Wewe unafikiri sisi tutahangaika hangaika zaidi na Chitake au na Zuena? Nyimbo ambayo ilishapitaga miaka kibao, afu ndo unakuja kupiga kopi yake, afu uje utuambie sisi tunateseka kimapenzi. Hapana, sasa tuteseki.
Kaka yenu wa taifa ameshatangaza balaa, ndio maana anaogopa kutoa ngoma Harmonize.
Hapana.
Back to back. Kila baada ya siku kazi.
Sikiza kitu.
Video mpya, mara sijui nini.
Sisi tulichokifanya au sisi tunachokifanya, unajua sisi wa Makonde ni wajanja mno. Tena ujanja wetu sisi, huyu mtu wa Kigoma hawezi kutupita. Ila sisi tunamwangalia kwanza atakwama wapi. Akicheleza tu pap, ndo hapo tunapompiga. Kitu anachokosea yeye sasa hivi, asipojiangalia uongo wake apunguze. Umeona bwana? Yaani ni muongo sana. Alafu sasa kitu kingine, anapenda sana kutembelea nyota ambazo zilishapita. Anapenda sana kutembelea vitu ambavyo wanzake wanahangaika kuvitafuta, yeye ndo anavitembelea. Umeona bwana? Zuena wewe hujui.
Wenzake wakina nani?
Watu washapita katika Zuena. Zuena nani asiyejua Zuena? Nyimbo ya Zuena nani asiyejua?
Zuena si jina kama jina lingine.
Lakini nyimbo ishapigika katika daraja la Salenda, magari mawili yaligongana. Nani asiyejua? Umeona bwana?
Sasa una ukifuatilia story ya nyimbo pia na melody unaona zinaendana.
Yaani kwanza kile kitendo cha kumtaja Zuena ni tayari. Yaani hapa mimi nikisema tatizo kwetu Mbagala, tayari unamtaja nani? Ye mwenyewe unamtaja. Kwa nini asitafute topic nyingine ya kuongelea? Lazima umzungumzie Zuena. Mbona kuna akina Fatuma, eh? Kuna akina Shakila, eh? Kuna akina Mwajuma, eh? Siawezi, eh? Mwajuma Kiboga, wapo kibao. Kwa nini asingechukua idea hizo mpaka achukue Zuena?
Wenyewe mvoimba kuhusu pombe kwao mlikuwa mnaiga na hiyo.
Kwa sababu
Pombe si pombe tu.
pombe ni pombe, lakini kuna pombe mvinyo, umeona, lipopotange, au sio?
Sema pombe gani?
Na sisi tulisema lipopo, na ndio maana na sisi tukachukua sasa hatujaiga.
Mlisema tu pombe. Wakina Madi washaimba pombe, wakina nani washaimba pombe. Kwa mmeiga.
Na ndio maana tukakuonyesha kabisa pombe tunakunywa sisi lipoputange, kwamba hiyo pombe ukinywa lazima unenepe kitambi, afu lazima ufunge kamba mguuni. Ndio tuliohitaja sisi mule. Umeona kumuonyesha bia mule?
Inaitwaje?
Lipoputange. Kimakonde lipoputange mbandule. Umeona bwana? Yaani kwamba ukinywa lazima unenepe kitambi, afu ufunge kamba miguuni. Kwa mzigo muda wote ukifanya papo umeuachia.
Kwa nini ufunge kamba?
Yaani hiyo ndio lipoputange. Umeona bwana? Sasa kwa hiyo pombe walioimba wao wameonyesha bia na huku na uswazi wapi na wapi. Mtu ana buku zake 200 ukamweka katika bia, na wakati ukimpa shilingi 200 analewa afu na unamuokota.
Kina Madi waliweka kama kina Chibuku, mipombe ya kienyeji kama ndio mlikuwa mnaiga.
Ndio hizo sasa. Umeona, ndio hizo sasa, hizo chibuku sijui pombe za kienyeji nyingine hazijatajwa hizo, unatumia gharama kubwa. Lakini sisi tulikutajia na tulikuonyesha pale kama Makonde lipuputange
Na Yesu ndio maana Zuena akamweka Zuena wake, akamweka Zuena wa kipindi hiko.
na kweli Zuena aliyemweka kakomaa sura mia kwangu mzuri.
Mmefanana, nikajua ndugu yako.
Mimi nifanana na yule dada yake kabisa, yule dada yake Diamond. Wewe umeona alivyofanana sura yule dada yake, sura mbaya kama mdudu. Unaona bwana, yote hayo kutafuta kiki, umeona, na kutafuta jinsi ya kuingilia mjini. Diamond alishapotea kabisa, na sasa hivi hata anachokimba sisi hata tukielewi.
Diamond amempa gari.
Kwanza sisi tunamuona kawaida mno Diamond, hata ashuti hapo hatujai, kwa sababu tushamzoea. Yaani yeye ilibidi sasa hivi aangalie tu mazingira mengine, sio tena ya muziki. Kuna vitu kibao vya kuvifanya Diamond, asimamie tu TV yake, azidi kutafuta tu vipindi vizuri katika TV yake, watu watafuatilia na hela ataingiza. Sio sasa hivi adili na muziki. Muziki nani atakayeanza Kumwacha Konde Boy anaimba leo pale au anashuti, asende kumuone Konde Boy akamwangalia Diamond ambaye mtu kila siku tunamjua na tunamuona. Ila Konde Boy hatuwezi tukamuona. At least anashuti pale na Lavalava kwa sababu muda mrefu haonekane anachokifanya wala alipopotelea. Mimi nitakimbia hii Lavalava nikamwangalie mtoto wa watu, muda mrefu hatujamuona, sijui kafichwa wapi. Umeona bwana? Lakini wewe unakuja Diamond unashuti, kwanza director wewe, kila kitu wewe unajua, una hata nidhamu ya sanaa. Nidhamu ya sanaa, msikize director, wewe umemlipa director ili atulie, umeona akudirect, lakini kila kitu unajua wewe.
Ila nyimbo zimevunja rekodi.
Hakuna kajivunjia mwenyewe rekodi. So ya kuchiti chiti nini kila kitu ndio hivyo.
Views kama yote.
Sisi tunajua we bingwa wa kuchiti. Mwongo mwongo ni bingwa wa kuchiti. Yaani kuongeza ongeza viewers followers ni kawaida tu. Umeona bwana? Afu na matarajio sijui kupata mtoto mwingine, mtoto mwingine wapi? Kazi kuzalisha watoto wa watu afu waowi wala nini. Na ndio maana summertime unapelekwa katika mabenchi ya wanawake kutokana na wewe confused, hufanyi kazi. Ungekuwa unafanya kazi usingekuwa unawaacha watoto wako wanatangatanga kama mambwa. Umeona bwana? Leo huyu umezaa na mwanamke huyu, leo huyu umezaa na mwanamke huyu, kesho kutwa unazaa na mwanamke huyu, mtoto unazaa na mwanamke. Nini maana yake? Mwanaume asifiwe watoto, mwanaume anasifiwa mane. Umeona bwana?
Diamond hela hana.
Hela anazo.
Watoto wahudumie.
Watoto wanahudumia na wakati wengine mpaka unampeka ustawi wa jamii unasema unamhudumia. Wanahudumia wapi? Ingekuwa wanahudumia wasingekuwa wanampeleka ustawi wa jamii. Ina maana wengine anawakataa na kati mwenyewe anakuwa anatoa donge nono, bwana mimi wiki ijayo natarajiwa kupata watoto. Alafu next time anakuja anakataa watoto. Wewe mbona ungekuwa umekataliwa na mama yako sivyo ungekuwa wapi? Mfano tu mdogo. Diamond angekataliwa na mama yake, sasa hivi angekuwa yuko happy. Lakini mama alimlea mpaka akafikia hivyo. Wewe unakataa watoto ili iweje? Alafu unatangazia wiki ijayo nitakuwa na watoto, sio hivi. Sisi ni Konde Boy.
Nasema tu huu muda ndo muda sahihi kwa yeye kuongeza mtoto mwingine.
Sawa, sisi ni Konde Boy, Konde Gang. Sisi kuzaa sisi kuzaa bado, kwa sababu mziki na mtoto ni vitu viwili tofauti.
Kama mtoto kamoja.
Kwanza utulie, muda ambao ule wa nyuma ulikaa kimya ndio ilikuwa ni matarajio yako wewe Diamond kuzaa.
Kwani ana mtoto? Harmonize anasema muziki na mtoto bado.
Mtoto anaye, ila tumemwambia mtoto atulie kwa mama afanye kazi. Na kweli anafanya kazi mtoto. Anafanya kazi Harmonize, anafanya kazi Konde Boy. Umeona bwana? Lakini sasa wewe ulikaa muda mrefu sana ukuwa na nani akili ya kuzaa wala nini. Sasa hivi uko lesi afu unatuambia eti masuala ya mtoto. Yaani unatuangizia kiki za mtoto. Yaani baada ya kuona sasa hivi ushika jiji ndio unataka kutuongezea na kiki za mtoto. Eh bwana, sisi tunaijua hiyo. Hiyo tunaijua. Wa Makonde sisi tunaijua. Na utubabaishi kwa hilo. Utakamata mambulula anzio wa Kigoma, lakini sisi huwezi kutukamata. Umeona bwana?
Zuchu anatarajia pia kuwa na mtoto kwa sababu sasa hivi inavyosemekana za chini ya kapeti kwamba ni mjamzito. Na hii mwisho leo Juma Lokole ametoka kuiongelea. Unaona mapenzi ya Diamond na Zuchu wanafaa kuwa na mtoto wao kama wao?
Kwanza hayo mapenzi yenyewe mimi kwangu mimi naona kama kuna utoto utoto fulani hivi unafanyika, ni ujinga ujinga tu. Mtu mwenye akili zako timamu, ina maana mimi pale kwa mimi hapa akili zangu zinavyonituma, ina maana Zuchu bila kutoa rushwa wa ngono WCB asingeingia. Hilo namba moja. Namba mbili, msanii kwa mfanyakazi ambaye unajitambua, huwezi kutembea na bosi wako hata siku moja. Kwanza nidhamu ya kazi inakuwa hakuna. Yaani unakuwa ufanye kazi kiuweledi zaidi. Umeona? Kingine, Zuchu itakuwa alipewa ni wanaita limit. Kwetu sisi tunaita limit, yani cut off, au sio? We bila kutupa mapenzi hapa uingii WCB, itakuwa hivyo. Umeona bwana? Kwa sababu wewe huwezi kutembea na bosi wako. Unaanzaje kutembea wewe na babako mzazi? Mwanamke unajitambua kabisa, mwenyewe kabisa. Sijui kasoma form ngapi, sijui kabisa, afu unaijua dini vizuri tu, unatembeaje na babako? Mtu ambaye unamheshimu, mtu ambaye anayekuingiza mjini, mtu ambaye anayekulipa mshahara, unatembeaje naye? Unatembeaje naye? Mapenzi kipofu vipi?
Huwezi kumpangia mtu kutoka naye.
Hakuna.
Hajazaliwa tumbo moja.
Yaani unajua kitu kimoja nikwambie, kama yeye alikuwa ni mtu wa dini kweli kweli yani, na mtu wa dini siku zote anamshinda shetani. Yaani shetani hawezi kumsogelea. Inakuwaje unatoka nyumbani kwako unaenda katika kampuni fulani unaambia bwana toa ngono hapa ndo unapata kazi. Alafu hize tu Unachukulia, unaenda unatoa ngono. Kwa hiyo pale kuna ungono ungono WCB umejaa ko. Umeona bwana? Afu kila jinsia zipo pale ujue. Umeona? Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Sasa kiivo inakuwa hatuwezi tukafika mbali kitasnia yetu ya sanaa, kwa sababu sisi kama sisi wengine tunawatazama nyinyi ili mnachokitoa kizuri na sisi tukiige. Leo hii iko mnachokifanya, mnafanya mazingira kwamba tuonekane kama na sisi tukitaka kuwatoa wasanii inabidi watupe ngono. Hatutotoboa.
Nasikia Angela si aliwanyume ndo maana.
Hatutotoboa. Angela sisi hatujawahi kumuomba ngono na wala hatuwezi kumuomba ngono. Kwanza hebu angalia kipindi cha Angela tulikuwa na nini, Kajala. Umeona bwana? Sasa hapo vitu viwili tofauti ujue. Kipindi kile kilikuwa mwendo ulikuwa mputo mputo na Kajala. Umeona? Tuko less na Kajala. Afu mambo yalikuwa terebie na Kajala. Sasa Angela anaingilia wapi babangu?
Lakini mbona Vadenga kama hujafurahishwa na mimba ya Zuchu? Mtoto ni baraka.
Mimi sijafurahisha kitu kimoja. Waweke mambo bayana. Zuchu atakuwa na bwana wake. Umeona bwana? Kwa sababu mimi hapa niliyoyapata, simu langu ili hapa. Niliyoyapata sio bwana wake Diamond. Umeona bwana? Yule ana bwana wake tofauti na Diamond. Diamond anatembelea kiki ili aingie mjini vizuri, kwa sababu yule kashazeeka, kashakongoloka, mkweche.
Kiki viuno vya jimu uliviona vile?
Nakwambiaje? Yule ni mkweche, kashazeeka. Kwani babu akipiga, babu hawezi kupiga miuno? Babu mtoe kijijini leo, mwambie babu kuna nyimbo hapa katika, hawezi kukatika. Lakini yeye anataka kuingia mjini kwa kupitia mimba ya mtoto wa watu. Umeona bwana? Na mimba imuhusu. Yeye aangalie tu mazingira yake na Juma Lokole wake.
Kwa mimba sio yake.
Sio yake, kuna kiki tu nyingine za ajabu ajabu anaingizia ili aendelee kuingia mjini.
Ya nani sasa Vadenga? Ya nani?
Mimi nitakuja wiki ijayo kuwatajia ile mimba ni ya nani. Ila mimi nakanusha ile mimba sio ya Diamond. Umeona bwana? Kwanza sasa hivi
Konde Gang mna wivu.
hamna.
Mnataka watoto ila mpati.
Hamna. Sisi hapana.
Maana za.
Sisi tunazaa kwa mpango kutokana na ustawi wa jamii. Wanawake sasa hivi wako moto, hasa kwa huyu mama aliyekuwepo sasa hivi madarakani. Ukileta mchezo na kumzaisha binti alafu ukamtelekeza kama anavyofanya Diamond, utakuja kuingia cha kiume au cha kike. Mama ni mkali mno. Yaani mama achekei na mtu ambaye anamtelekeza watoto, kwa sababu ukizingatia vizuri yeye mwenyewe kalelewa na mama yake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kalelewa na mama yake mzazi, kazaliwa na mama na kalelewa na mama yake mzazi. Leo hii wewe utakapokuja kuzaa watoto kama mbwa au kama mbuzi, afu kawa unawatelekeza telekeza ovyo ovyo, sijui kama atakuacha.
Ila Vadenga, Kajala baada ya kuachana tu na Harmonize aliyekaga katika Insta story yake kwamba naye ni wakati sahihi wa kupata mdogo wake Paula, kama uliona hiyo post.
Umeona?
Kwa hiyo kwa nini baada ya kuachana na Harmonize ndo apate mtoto mwingine? Alikuwa stahili kuzaa na Harmonize?
Kajala kwetu sisi hapa Makonde tunasema yule ni lingundwangu, yani ni mtu mzima ambaye asijitambua vizuri kutokana na kitu kimoja. Mtu ambaye anayejitambua huwezi kuchoma sindano kuua. Yani Mungu, mimi hapa ni zehebu langu ni Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kizazi. Umeona, uje uongeze dunia ili yeye muabudu. Leo hii wewe unakuja unajichoma injection ili mradi mayai yatoke tumboni, ili usijifungue. Kwa hiyo Mungu aliyekupa mayai ndani ya tumbo lako ni mpumbavu au ni mjinga?
Hataki kuzaa na Harmonize.
Ehe. Sasa yeye akuchagua nani atakayepandikiza mbegu katika tumbo la Kajala, wala kumpangia kwamba we Kajala nenda kwa mtu fulani akakupandikize mbegu. Yule ni mtu ambaye asijitambua vizuri. Kajala aangalii kwamba kuna leo ambao ya kula starehe, lakini kuna kesho ambao ya kwenda we shetani ingia huku, we malaya ingia huku. Hilo kalisa.
Vadenga, unasema Konde Gang kwamba haitaki sasa hivi mtoto. Lakini kipindi hiko alivyosikika kwamba Kajala ametaka kutoa mimba au alitaka kufanya hivyo, Harmonize ndo alikuwa chanzo cha kugombana. Unasemaje sasa Harmonize hataki mtoto?
Sisi tulimwambia. Unajua kuna vitu vingine kwamba Harmonize anaweza ka complain sana, lakini sisi tukimweka kikao au tukimweka kitimoto, Waswahili wanasema huwa anatulia. Tulimwambia hivi kwamba huu sio muda husika wa kupata mtoto kutokana na kitu kimoja. Kwanza Kajala mwenyewe hajatulia. Umeona bwana, yupo kama bendera hivi ya kafu. Umeona, haeleweki. Umeona, au yupo kama bendera ya Chadema. Umeona bwana, haieleweki. Lakini bendera ya CCM imekaa constable.
Sawa bwana, imenyooka, imetulia. Yote kutokana Kajala yupo kama maji ya baharini, muda anatoka, muda yanaingia. Kwa hiyo wewe ukiwa na mabilioni yako tu, Kajala umevuta babangu. Hata wewe ndugu mwandishi ukimwambia bwana media yangu ina uwezo wa hivi, umemkamata.
Harmonize akataka kuzaa naye kwa hiyo.
Ya, lakini sasa sisi tukamwambia achana naye, huyo mtoto atakayezaliwa atazaliwa sura H baba, sura Baba Levo, sura itakuja kwa nani? Kwa Mwijaku, sura itakuja na yule nani wa Kenya. Kwa hiyo achana naye.
Hao wote katembea nao Kajala.
Yule ukivuta tu imo. Sisi tumeweza kumtumia. Umeona bwana? Lakini sisi tulivyotizama kwamba huyu kumbe hajitambui vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo Kajala hajatulia vizuri. Maji kama ya baharini hivi yanatoka na kuingia, kutoka na kuingia. Achana naye.
Kajala yupo kwenye bango.
Hayupo, tumeshamtoa, tumeweka tu tuko single na tatu tumeitoa hapa ya mguuni. Tumemwambia toa, kaeka tatu yake mwenyewe Harmonize Konde Boy la ajabu. Nyumbani tunamuita nani? Tunamuita Saibogi. Umeona bwana? Saibogi, unamjua Saibogi? Saibogi Terminator.
Macho hapa.
Terminator, Saibogi. Sisi mjini hapa tumekuja kutafuta hela, siku zote tunasema. Yaani ili tupate hela inabidi tutengeneze vitu ambavyo vinaendana na sisi wa Makonde. Umeona bwana?
Harmonize anasema atakaa single milele.
Atakaa single milele, lakini sio milele sana. Kuna mpango tunatengeneza vizuri tu. Sisi ndo wenyewe katika mambo ya malavidavi tuko vizuri. Umeona bwana?
Single milele.
Hatuwezi kukaa single milele.
Sasa ameandika mwenyewe.
Mwanamume hawezi kukaa single milele. We
Ameandika single forever.
mtu tuna mahaba yale ambayo tumetunikiwa na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala au Jehova. Uje tu useme nitakaa single, hapana. Kwa hapo Harmonize nitamtengeneza vizuri kwa sababu sisi tuko vizuri. Kwenye mahaba tumejaliwa. Wa Makonde sisi tunachanjia. Mzigo wetu ukitoka hatari, fontomu baridi. Umeona bwana? Kwa hatuwezi kukaa single milele. Umeona? Na huyo Diamond hivyo anavyovitaka uongo. Mwongo. Yaani nyinyi kumbukeni tarehe gani sijui mwezi wa ngapi sijui kashasema kama mimi nataka kuvesha mtu barua. Jamani, amkeni vichwa vyenu, msilale. Njoeni huku Planta Media, muje mcomment vizuri tu, mcomment muangalie vizuri tu, mtaona Diamond muongo. Mwongo wa kupindukia. Ila kwa asemjua atajua kweli huyu jamaa anachokizungumza kweli. Na kwanza mwanaume kwa nini uzaezae bila mpango kama mbuzi? Unatengeneza vita.
Anazaa na watoto wakali.
Unatengeneza vita. Leo hii utajisikia safi, poa, baridi, nazaa, wiki nazaa huyu, mwezi ujao nazaa na huyu. Lakini
Ila alizaa nao wote si wana pesa.
pesa sio tatizo, watoto inabidi wale huku na huku, kunaliwa kwa mwali na kwa kungwi. Umeona? Kesho na kesho kutwa ukishakufa, wale watoto wanatengezea vita tena kubwa mno. Umeona bwana? Naongea mpaka mshipa unatoka kwa sababu wewe utakuja kufa. Watoto wanatakiwa wapate ulisi wa baba na mama. Sasa kwa baba ushatengeneza wazao, watoto ushazaa kama mbwa au kama bata. Unafikiri hapo inakuja vipi hapo?
Madengo na watoto wangapi?
Mimi na mtoto wangu huyu mmoja. Umeona bwana, huyu mtoto mmoja kama jicho. Jinsi ninavyompenda, kila sehemu niko naye. Sema hapa tu sijapata fursa mama yake kuniachia nije naye.
Ili mtu awe na watoto wengi inabidi awaje.
Ili mtu awe na watoto wengi apunguze sana mambo yetu yale. Umeona bwana? Yale mambo unapunguza. Nadhani unanielewa ninavyofanya hivi. Mambo yetu yale unapunguza. Sasa ukiwa wewe unapenda sana mambo, yani yote kwa sababu huna fikra kufikiria mambo mengine, wewe kazi yako ni kutembeza tu, kutembeza tu, mkia utulii. Yaani mkia mdoto unapiga huku unapiga huku, unakuwa lazima utapata watoto kama mbuzi au kama bata. Umeona? Ila hivyo sio kama umejivesha joo zuri kwamba
Kama pesa unazo lakini si unaruhusiwa tu fresh.
hakuna, unatengeneza vita. Yaani utaachia vita kubwa.
Wewe umesema watu wamekuja kujaza dunia. Wewe sasa kwa nini unapinga?
Watu wamekuja kujaza dunia, lakini ila unatakiwa unapojaza dunia ujaze dunia kwa mpango wa Mungu ambaye anayependa.
Unataka kila mtu awe na mtoto mmoja.
Umeona bwana?
Ndio kama yeye anachofanya.
Hapana, hajaoa.
Wewe una watoto wangapi?
Hajaoa. Nani?
Kwani Harmonize ameoa?
Harmonize alioa huko. Alioa. Afu sisi sasa wa Makonde, angalia sasa maajabu Mungu alivyotutunukia. Sisi wa Makonde hata kwa shilingi 2000 unaoa. Umeona, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani.
Si wabovu. Baya.
Wabaya, ndugu mwandishi, Makonde ukimpata wewe unauza nyumba. Si mwanamke wala si kama mwanaume dada yako anataka kuolewa na Makonde, lazima atakwambia bwana, shemeji yako akasema uondoke saa 7 mchana anakufukuza, kwa sababu tuna vitu vile vizuri. Sisi sio kama panga boy.
Sharti kwanza tunavyoambiwa sisi Wamakonde, na waibie ni siri. Sharti la kunywa uji, sharti kile kibakuli ukizungushe zungushe, unazungusha hivi, hakuna kuchoka, unazungusha. Kwa hayo ndiyo tunayafundishwa sisi. Umeona bwana? Kwa kuzaazaa kama mbwa sio ufaraja au ukingi.
Vadenga mwenyekiti wa Konde Gang. Mke wako kabila gani?
Mke wangu mimi Mzalamu.
Kwa hiyo hujaoa Makonde mwenzio?
Mimi ni, yani hapo ndo ujue kabisa kama maisha bwana ni zungumkuti. Nitakuja kukuhadisia katika Vadenga TZ, utayapata yote. Nimeshahadisia kila kitu jinsi ilivyotokana tokana mpaka nikampata Mzalamu.
Ila Msukuma.
Ila sasa tofauti Kajala na Harmonize. Pale tulikuwa tunapiga stutu hela mjini, bila kupiga hela uishi vizuri.
Yeye ndo amepigwa.
Utamu wa mjini uwe na sehemu ya kulala.
Yeye ndo amepigwa hela.
Hajapigwa hela, tumetengeneza msingi.
Sasa ndo kama vile Lechi kaondoka nazo, benki ikabaki sifuri, akaona amebaki kapuku akatembea.
Yaani lenji, ndugu mwandishi, lenji pale sio kama kaondoka nazo. Lenji yule bwana alikuwa hana gari ya kutembelea, kaja kutuazima lenji tumempa. Bwana lenji hapo, tembelea, haina shida, kwa sababu umetuingizia hela. Hadi leo ujue bado anayo, ila na hisi mwezi ujao mkataba wake wa ile lenji kurudi itarudi. Umeona bwana, kwa namna moja na namna nyingine. Maki anajitapa sana, kila sehemu anaenda nao tunamwangalia tu, tunamwangalia tu. Tutachukua lenji yetu tutairudisha showroom kama kawaida, tunaituliza. Umeona bwana? Tele bien.
Kuna album mwaka huu 2023.
Albamu ipo.
Maana mlishamaliza makali yenu yote 2022.
Sisi hatujamaliza makali. Albamu ipo. Tunamwachia dogo janja huyo Diamond, mtoto mdogo, kwa sababu mimi naliita toto tu ile. Toto dogo lilishazeeka zeeka, toto tu ile. Halina maajabu.
Mawe umeyaona?
Amna mawe, amna mawe, amna maajabu. Boya boya ambaye anajifaa shabiki wake ndo ataona mawe. Ila mimi mwenye akili zangu timamu naona uotopolo tu. Uotopo. Ana anafanya vitu ambavyo wenzake tushacheza navyo muda mrefu sana.
Kati ya Zuena na Yatapita unaipenda hii?
Tushaviona vya ajabu. Bwana, kati ya Zuena na Atapita na penta tun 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 tun. Najua wenyewe mnamaanisha ni tun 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 tun. The best and utamalizia mwenyewe. Iko ndo ninachokipenda mimi. Siwezi kupenda Zuena wala nani, sababu naona ujinga. Umeona? Rafiki mzuri ni yule ambaye unampata kipindi una shida. Rafiki mbaya unampata kipindi una hela. Umeona bwana? The best friend imetembea na itatembea. Umeona? Na iko vizuri. Umeona? Mmesema sana, oh, Harmonize hajui kucheza, sio na nini. Kaangalia the best friend kule. Alafu ndo utajua. Inaitwa the best friend vile. Hebu nisaidie kidogo ndugu mwandishi. Inaitwaje?
Best friend.
Best friend. Umeona? Nyimbo kacheza Harmonize mpaka mwenyewe unasikia raha. Alafu mule kuna vitu ambavyo vimepigika wewe mwenyewe tangu umezaliwa hujawahi kuhisi kama Harmonize ataimba vile na atatumia kinanda kama kile.
Ila katika ngoma ya Utapendeza ambayo Ibra ametoa na Harmonize, imetoka kipindi ambako Diamond amekasirika. Tunasema kipindi hiki Diamond amekasirika. Tunaona haijafanya vizuri kabisa yani. Yaani upepo umekataa, views wamekataa. Kwa sababu ya effect ya Diamond kuachia misumari yake back to back.
Ishi iko vipi ujue? Kuna kitu kimoja ambacho kipo. Ile ngoma kwanza imevujishwa. Ilikuwa sio tarehe yake ya kutoka. Ile kuna watu waliivujisha, sisi tulitaka isitoke siku zile.
Walitangaza.
Watu wameivujisha ile ngoma. Tena huyu amevujisha mtoto mmoja ambaye alikuwa kameramani. Sasa kuna tatizo kidogo lilitokea pale location. Kwa hiyo ikachukuliwa boom moja hivi tukaondoka nayo. Lakini ile ngoma imevujishwa. Imevujishwa kutokana hajalipwa hela zake.
Sasa Konde Gang haina hela.
Hapana.
Mpaka wanadaiwa hadi na mapiga picha.
Kwa sababu hela sisi tunazo. Tena tuko vizuri. Hela tunazo. Ila sasa benki ilitakiwa tusaini karatasi fulani hivi, labda niwaibie siri.
Ni msilipe sasa watu.
Umeona?
Alikuwa anadai shilingi ngapi?
Yule alikuwa anadai kama milioni 7 hivi.
Sasa milioni 7 Harmonize anatembea nazo tu.
Umeona? Harmonize hapo katika kushuti na kila kitu, ujue, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Pale kuna management ujue. Ile management ya Ibra tofauti na Harmonize. Yule ana management yake. Umeona bwana?
Ndio Konde Gang.
Konde Gang ndio Konde Gang, lakini kuna management pale. Kwani mimi mwenyewe pale Konde Gang na manager yangu pale. Fresh tu maisha yanaenda. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa ile milioni 7 ilitakiwa isainiwe, aingiziwe benki. Hasa kila naniu benki network, unajua simu zetu tena hizi ndugu yangu network, mitandao yetu ya kibongo hii network. Yule dogo akakataa. Bana mimi naondoka na material. Bana material sini moja au kipande kimoja cha nyimbo ya Harmonize pamoja na Ibra.
Yani na gharimu karibu ya milioni 7, alafu anaondoka na moja, inakuwaje? Sisi tukachukua boom. Umeona, kuchukua boom ndo harakati kama vile. Kumbe bwana yule kakasirika, akachukua ile nani ngoma ile kaenda kaivujisha. Ndio maana tunaomba mtulie lazi kidogo kwa hilo. Lakini sasa sio kukopa.
Kukopa.
Yani kwamba kwa mazingira ni network tu.
Deni.
Umeona bwana? Kwa hiyo albamu ipo inakuja. Tulieni, mtoto mdogo atambe akimaliza kama kawaida, mtoto mdogo yake nepi tu. Atatamba akimaliza.
Diamond kwa maelezo yake anasema kwamba hatoachia pengo mtu apumue. Kwa kila mwezi anahakikisha ni ngoma juu ya 3. Kwa hiyo mpaka miezi iliyobaki mpaka mwezi wa 12 kuna ngoma zaidi ya saa 40 huko yani.
Hakuna shida, ngoma bwana siku zote haivumi. Binadamu sio kama ngoma. Ngoma bwana inavuma, mwisho ukishapasuka inatupwa kule, inakuwa haina thamani tena. Kwa mwacheni atambe mtoto mdogo yake nepi tu, jinsi maskini ya Mungu atahala nayo ataiweza wapi? Sasa atajichubua. Mwacha atambe tambe, atatamba tamba, atafanya hivi, atafanya hivi. Mwisho wa siku atakaa pembeni, wanaume tutaingia mzigoni. Sio kama tuingie mzigoni, sio kama tunamwangalia macho mawili tuna nani, tunamtengenezea tu mazingira yake. Si unajua mimi mzee wa nani tu akitupua chabu. Kwa hiyo tulieni washikadau wangu, tulieni wapenzi wa Planta Media, tulieni wapenzi wa One Touch. Hayo mazuri yanakuja na tushatengeneza, yapo mbioni. Mwacheni tu mtoto mdogo atambe tambe, atatamba akimaliza ataondoka. Yaani hiyo ni kawaida.
Swali lingine.
Next time musiboleke.
Swali lingine.
Utamu kwamba musiboleke. Tele bien.
Bwana Vadenga, neno la mwisho.
Neno la mwisho nasema hivi, jitahidi kuandika hapa katika Planta Media na One Touch Media. Andika Vadenga mtoto anandenga, andika tu Vadenga afuruka kidogo, andika TZ. Usisahau kunicomment ile story niliyosema ya Mzalamu na Makonde ipo kule fresh, iko vizuri.
Solola bien.
Solola bien. Cha kumalizia cha mwisho, mtoto mdogo yake nepi halali na jinsi hata siku moja.